Kosgei, KTN News, katika eneo la Chemase, kaunti ya Nandi.
Tukitoka Nandi, mtazamaji, tuelekee kaunti ya Mombasa ambako wasiwasi umeendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo kufuatia kuripotiwa kwa ugonjwa wa chikungunya. Takwimu za idara ya afya katika kaunti hiyo zinaashiria kuwa watu 40 wameathiriwa na ugonjwa huo. Na hii leo gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho ameongoza mikakati ya kukabiliana na mbu anaosema umesababishwa na mrinduko ya taka mjini humo. Vile vile anasema serikali yake itaandaa mikakati ili kuhakikisha kampuni zinazozoa taka zinawajibika. Alikuwa akizungumza katika sehemu ya Mwembe Tayari alikozindua mashine za kukabiliana na mbu kwa lengo la kukabili na kusambaa kwa chikungunya.
Ordinarily, we would have had one vehicle as routine vector control is undertaken, but situation demands that we do more than ordinary operations. So today we have flagged off these 5 vehicles that will go to the 6 sub-counties, starting with the island and most importantly, Island and Changamwe, because these are the worstly affected area so far.
Unatazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, na pumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.